Hivi karibuni rapper nchini Marekani Shad Moss aka Bow Wow alitangaza kwamba baada ya kuachia albamu yake ya mwisho atafocus kwenye TV na filamu, lakini pia kujiunga na mieleka ya WWE. Aliandika hii tarehe 8 mwezi wa pili, yani mwezi huu, kupitia Twitter akisema, "Now I know this might sound crazy, but after I drop my last album, I will focus on TV and film. And joining the WWE, it's been a lifelong childhood dream to wrestle in the WWE." Kwamba hii inaweza ikaonekana kama vile ya kiwehuwehu chizi, lakini baada ya kuachia albamu yangu ya mwisho nitajikita zaidi kwenye TV na filamu na kujiunga na WWE, na kwamba imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana kuingia katika mieleka ya WWE. Halafu akaongeza, "Me and Rey Mysterio versus whoever WWE for the tag team titles," kwamba kuna zile mechi ambazo kunakuwa kuna wacheza mieleka wawili wakipambana na wengine wawili, ni zinaitwa tag team titles. Hasa partner wake anataka awe ni Rey Mysterio kwa sababu na Rey pia ni mfupi vile vile, lakini ni mbaya kweli kweli kwenye mieleka. Sasa watashindana na timu yao na wengine kwa ajili ya kuwania hiyo title ya tag team. Sasa hii ni story ambayo imeandikwa sana na wao wenyewe WWE waliruka nayo kwa kuandika story ina kichwa cha habari kisemacho "Is Bow Wow the next hip hop star on his way to WWE?" Kwamba je, Bow Wow ni star mwingine wa hip hop kuingia kwenye michezo hii ya WWE, kwa sababu kina mtu kama Snoop Dogg pia amewahi kushindana na vitu kama hivyo, na wanalipwa pesa nyingi, ni katika kuchangamsha pia. Ukiangalia sasa hivi tweet za Bow Wow ni kuhusu hii tu issue ya WWE na pia kwenye Instagram. Kile ambacho sasa kilichotokea ni kwamba katika profile picture yake kwenye Twitter, ambapo ana followers zaidi ya milioni 3, ameweka profile picture ambayo inamuonesha yeye, lakini pia kuna logo ya WWE, lakini pia juu yake kuna logo ya Wasafi FM. Sasa hapo ndipo ambapo vichwa vinawakuna watu kwamba kwa nini ameweka hii picha Bow Wow, na labda amegoogle tu hapo alafu akapata hii picha, na kama ameona hii Wasafi FM na ameiacha, nini hasa dhamira yake? Ama ni picha tu ambayo ameipenda inaendana na rangi hizo zinazopendeza na yeye ikiwepo hivyo, ama ni story ambayo Wasafi wameiandika, waliweka story hii na kuweka logo ya WWE na logo yao ya Wasafi FM. Maswali ni mengi sana, kwa sababu nimeona pia hata mtangazaji wa zamani wa Kiss FM, mshikaji wangu D7, ameweka hiyo post na kuandika, "Anything cooking here? Hebu nifumbueni, maana nimeona katika profile photo ya Twitter kwa Bow Wow," na akawa amewatagi hapa Wasafi, Wasafi TV, Mkubwa Fella, Mbaba, Babu Tale, Salam pamoja na Diamond Platnumz. Na mimi pia nina swali hilo hilo, nini ama ni coincidence tu, ni picha ambayo Bow Wow amegoogle akaipata hii na akaipenda akaiweka, au nini exactly, au sio? So hilo siwezi nikakupa jibu, lakini kilichopo ni kwamba interest ya Bow Wow ni kuingia kwenye mieleka, na pengine katika kutafuta picha ndo akawa amepata hii ambayo imetokea tu kwamba Wasafi FM pia ipo katika picha hii. And kwa vyovyote vile hili ni shavu kubwa sana kwa Wasafi, kwa sababu hii ni promo ya bure kabisa kwenye peji kubwa ya superstar huyu katika profile picture ambayo ipo katika peji yake ya Twitter ambayo ina followers zaidi ya milioni 3. Ninavyoiona mimi ni shavu kwa Wasafi. Na mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.